Huyu ndiye Godfrey Baguma maarufu zaidi kama Sebabi. Mwanaume huyu ndiye anayetajwa kama mwanaume mwenye sura mbaya zaidi kutoka nchini Uganda. Umaarufu wa Sebabi ulizidi pale ambapo jina lake liliendelea kutambulika kimataifa, na hii ni baada ya makala iliyomuhusu kuandikwa katika gazeti la kimataifa kutoka nchini Uingereza la Business Times. Baguma alitajwa kama mtu mbaya wa muda wote nchini Uganda, na hii ilitokana na kushiriki katika mashindano ya kumsaka mtu mbaya yaliyofanyika mwaka 2002. Kwa mujibu wa Baguma ni kuwa lengo la yeye kushiriki katika mashindano yale ilikuwa ni walau kupata fedha kwa ajili ya kuendeshea familia na kupata mkate wa kila siku, lakini aliishia kushinda na kuwa maarufu zaidi kutokana na muonekano wake wa ajabu. Jambo jingine ni kuwa mwaka 2014 aliingia rasmi katika tasnia ya muziki. Licha ya kuwa hakuwa maarufu katika muziki, lakini nchini Uganda alikuwa miongoni mwa wanamuziki ambao video zao zilitazamwa zaidi ya mara milioni 4 katika mtandao wa YouTube. Baguma ambaye anasumbuliwa na tatizo ambalo kitaalamu linafahamika kama fibrodysplasia, ambalo ni tatizo la kijenetiki linasababisha kubadili muonekano wa mtu, anasema kuwa hawezi kamwe kusahau yale aliyopitia kutokana na muonekano wake. Kwa mujibu wa Baguma ni kuwa mara tu baada ya kuzaliwa, mama yake alipomtazama mara moja tu aliamua kumtelekeza hospitalini hapo, na aliamini kuwa yeye si mtoto wa kawaida. Cha kushangaza ni kuwa mwanaume huyu alibahatika kupata mke, lakini baadaye mwanamke yule alimwacha baada ya kumkuta akimsaliti. E bwana yeye. Na kutokana na kuwa na jina, yaani kuwa star, alibahatika kupata mwanamke mwingine alifahamika kama Kate Namande, na kwa sasa wamejaliwa kuwa na watoto 6. Mwaka 2013 aliamua kufunga ndoa rasmi na kutangazia umma muungano wao, na mwaka 2015 alipata mtoto wa kike ambaye ni mtoto wao wa 8. Namande ambaye ni mke wa Baguma anasema kuwa mume wake ni mtu mwenye moyo mzuri sana na anajua kupenda licha ya kuwa na muonekano mbaya. Anaendelea kusema kuwa mume wake sio handsome wa nje, lakini kwa ndani ana moyo mzuri na anatamani kila mtu amuone namna yeye anavyomuona. Jambo jingine la kushangaza na lilomfanya Baguma kujiita mtu mwenye bahati ni kuwa kati ya watoto wake 8 hakuna mtoto yoyote aliyerithi tatizo alilokuwa nalo, licha ya kuwa ana wasiwasi wanaweza kubadilika watakapokuwa. Hata hivyo, wasiwasi mwingine alionao ni kuwa binti yake wa mwisho ambaye ana mwaka mmoja sasa anaonekana kufanana naye kwa kiasi fulani, hivyo anadhani pengine anaweza kubadilika.